Channel 10.
Na sakata la watumishi hewa katika jiji la Dar es Salaam limeendelea kuchukua sura mpya baada ya kubainika watumishi hewa wengine 76, ikiwa ni siku 7 tu tangu wakuu wa idara na maafisa wa utumishi wa manispaa za jiji la Dar es Salaam kubaini mikataba na kusaini mikataba inayobana ili kuanza uchunguzi wa kina kuhusu idara zao.
Kugundulika kwa watumishi hao katika awamu hii ya tatu ya uchunguzi inafikisha watumishi hewa 248 katika jiji la Dar es Salaam tangu Rais Magufuli kuwataka wakuu wa mikoa kuchunguza kwa kina juu ya kuwapo watumishi hao ambao katika jiji la Dar es Salaam mpaka sasa kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 636 zimepotea. Katika kuonyesha serikali Take Two. Katika kuonyesha serikali imedhamiria kukomesha upotevu wa fedha kutokana na watumishi hewa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amemsimamisha kazi na kutaka uchunguzi ufanyike kwa afisa mtumishi mkuu wa manispaa Ilala Francis Kilawe baada ya kushindwa kujieleza kutokana na watumishi hewa 11 ambao hawapo kazini, hawajulikani waliko, idara wala vitengo, lakini wakipokea mishahara tangu 2010, huku afisa utumishi mkuu akisaini na kuidhinisha mishahara yao. Na pia afisa utumishi wa afya wa manispaa Temeke Dr. Silvia Mamkwe amesimamishwa ili kupisha uchunguzi.
Lakini maana yake hii taarifa inabadilika kadiri ya vitisho vinavyoongezeka. Haibadiliki kadiri ya uwajibikaji wetu. Inabadilika kadiri ya hofu inavyozidi kutusogelea. Maana yake hofu ikitangazwa, kila mmoja sasa anaanza kuhangaika kuhakikisha kwamba mimi sitaki huu mzigo uniangukie.
Aidha, baadhi ya wakuu wa idara na maafisa watumishi wameomba kuongezewa muda wa wiki 2 zaidi ili kuwabaini watumishi hewa kwa madai kuwa wanaonekana katika mfumo wa kupokea malipo kutoka hazina kwenda katika manispaa hizo huku wakitafutwa hawaonekani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani leo tufikie mahali tutoe maamuzi ambayo ni sahihi sana kutuwezesha kuwa na takwimu sahihi, hata kama kunaundwa tume baadaye, ili hao watu waweze kuwajibika na takwimu ambazo wana ushahidi nazo.
Lakini ni kwamba kule wenzetu wamewachomeka. Sasa matatizo yako kule, sio kwetu. Sasa sisi ndo tuna trace wako wapi? Ukija hapa kwangu mimi siwezi kumuona hata siku moja.
Wamekuja na vocabulary mpya kwamba wasiojulikana ni 11. Nimejaribu kuwatafutia wasiojulikana, wananieleza kwamba wao wamekuta tu wako kwenye payroll yao mshahara, lakini hawawajui wako wapi.
Yaani wewe ni mkuu wa idara, hujui watu wako, wewe ni afisa utumishi, hujui watu wako. Rais akielekeza nyinyi hawa mnatoka mahala mnaenda kusema huyo rais huyu ni dikteta. Kila mmoja akirejea kwenye majukumu yake ya kazi anajua nini anapaswa kufanya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.